Ujumla wake, asalamu alaikum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Basi baada ya kutambua uwepo wa makundi yote na viongozi wote mlioko meza kubwa, bila kupoteza muda niseme itifaki nimeizingatia. Ndugu zanguni wananchi wa Fundimbanga, niliyoko mbele yenu kwa majina naitwa Yanini Stambuli, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tunduru, CCM oye. Tumekuja hapa leo tarehe 30 mwezi wa 9 kwa ajili ya kufanya mikutano ya kampeni ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi ili kuwapigia kura wagombea wetu walioteuliwa na chama kwa nafasi ya udiwani, kuomba ridhaa yenu ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 tumpigie kura za kutosha ndugu yangu Hamisi Kaesa aweze kuwa diwani wa kata hii na kuwatumikieni katika maendeleo. Lakini pia kuomba kura kwa ajili ya kipenzi cha wanatunduru Kaskazini, mama yetu Sikudhani Yasini Chikambo, ili apate kura za kishindo wa jimbo la Tunduru Kaskazini, ili awatumikieni wananchi wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini. Lakini vile vile kuomba kura kwa mgombea wetu wa nafasi ya urais, na sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa nafasi ya urais kwa chama kupitia Chama cha Mapinduzi, na ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia we!
Mimi hapa nyumbani kusijigalena nyumbani hapa hapa. CCM oye! Akina mama moto moto. Sitaongea zaidi, muda umeenda. Kwa jina naitwa Fatu Jabali, ndio mwenyekiti wa umoja kina mama. Ila mama zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametupendelea mwaka huu. Kwa hiyo mtihani tuliokuwa nao, naomba tuutendee haki. Toka Tanzania ipate uhuru, hatujawahi kuongozwa na rais mwanamke. Uongo kweli? Sasa ninaomba Mama Samia mambo mengi anayafanya, maendeleo mengi tunashuhudia sisi wenyewe tunayaona. Kwa hiyo naomba Oktoba, jamani, kura zote za sisi mpeleke kwa nani? Haya, na Tunduru toka imeanza, jamani, tumewahi kuongozwa na mbunge mwanamke? Tumewahi kuongozwa na mwanamke? Sasa Mwenyezi Mungu katushushia chuma hicho hapo. Mmekiona? Jamani, huyu ana sifa zote. Nafikiri waliokuwa wengi wakija Tunduru, sidhani kuna mtu ambaye hakujui kwa Sikudhani Chikambo. Na kwa Sikudhani Chikambo wala afisi jiko. Afisi jiko wala hawezi akasema kwamba kuna kitu hapa, hapana. Kwani naomba mama zangu mtutoe aibu wanawake, tumchague Chikambo, Sikudhani Chikambo, tumpe kura za ndio, ndio mbunge wetu ambaye ametuletea. Hususan mnajua kina mama sisi tuna huruma sana. Sasa kama tuna huruma sana, kwa hiyo sisi tukimchagua huyu, mambo mengi sana tutayaona. Masuala ya mikopo atasimamia huyu mama. Na huyu mama ni kiongoza, muongoza nyanja nyingi. Kwanza alikuwa katibu wa UWT wilaya, amekuwa diwani wa viti maalumu awamu 4, ina maana miaka 20, na amekuwa mbunge wa viti maalumu. Sasa humo mote sasa ameaminiwa na serikali. Sasa mjue kama kweli kama amepitia hivyo vyote, saa hizi jimbo ndio atazidi kutufanyia mambo makubwa, hususan jumuiya yetu ya kina mama. Saa hizi tumepata mkombozi, ina maana siri yote ya jumuiya anaijua na atatufanyia mambo ambayo yanayotakiwa kwenye nini, kwenye jumuiya. Kwa hiyo mimi hapa napiga magoti chonde chonde, ndugu zangu wa Fundimbanga, ninawaomba Oktoba 29 ikifika, kura zote kwa Mama Samia, kura zote kwa Sikudhani Chikambo, kura zote kwa Kaesa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante CCM oye!
Na wananchi wote wa kijiji hiki cha Fundimbanga, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu viongozi, kipekee naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenijalia leo kusimama mbele yenu, lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwashukuru na nyie kwa mahudhurio mazuri na uvumilivu wenu. Nikiangalia sura zetu hapa, karibu wote sisi ni watu wazima, na kama watu wazima kila mtu ana majukumu yake, lakini mmesubutu kuacha majukumu mengine na kuja kusikiliza sera za CCM na viongozi wenu watarajiwa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Nimeambiwa hapa wala sina maneno mengi na wala kazi yetu hapa sio ngumu, kwa sababu miongoni mwa vijiji ambavyo vimesema na vimeamua kwamba vitachagua CCM ni pamoja na Fundimbanga. Uongo kweli? Wanaosema watachagua CCM wanyoshe mikono juu. Pachimwao leo azali pelepo. Ngati mwaweni wazalio? Mwaweni wazalio? CCM safi! Tumekuja leo mbele yenu, tumekuja mbele yenu sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi kuja kuomba ridhaa yenu nyinyi wananchi wa kijiji hiki cha Fundimbanga, muendelee kuamini Chama cha Mapinduzi, lakini mchague kwa kura nyingi za kishindo viongozi waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Tumpate diwani anayetokana na CCM na sio mwingine shemeji yangu Kaesa, lakini tumpate mbunge anayetokana na CCM kwa kura nyingi za kishindo, mimi Sikudhani Chikambo. Lakini tumpate rais mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Fundimbanga safi! Nimesema hapa na viongozi mbalimbali kwa sifa nyingi na sifa njema, na mimi naomba nikubaliane na sifa hizo na niwahakikishie ndugu zangu nyie wa Fundimbanga kwamba hicho walichosema ndio tabia zangu. Ni ahidi mbele yenu, nitashirikiana na nyie katika majukumu yote ya kulijenga taifa letu na hususan jimbo letu hili na kata yetu ya Matemanga na kijiji chetu cha Fundimbanga. Fundimbanga safi! Mimi nimeshika nafasi mbalimbali ndani ya chama na serikali. Kama walivyoeleza wenzangu, nimewahi kuwa katibu wa UWT wa wilaya, nimewahi kuwa diwani wa viti maalumu, lakini nimekuwa mbunge wa viti maalumu. Lakini bahati nzuri mimi nikiwa mbunge, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vyombo vya habari wamesikia sana nikizungumza mambo mbalimbali na kuelezea miradi mbalimbali na kuuliza maswali mbalimbali yaliyohusu wilaya yetu ya Tunduru katika kuijenga wilaya yetu na jimbo letu hili la Tunduru Kaskazini. CCM safi! Naomba niseme mbele yenu katika uzoefu wangu nilionao na mambo mbalimbali ambayo mimi nimeyafanya kama kiongozi wa chama na nje ya chama, nimekuja leo kuwaomba nyie muendelee kutuchagua sisi viongozi tunaotokana na CCM kwa ajili ya maendeleo. Na kwa bahati nzuri, kama walivyosema kwamba katika jimbo hili au katika wilaya hii mimi nitakuwa mwanamke wa kwanza wa jimbo. CCM safi! Sasa nimeeleza nafasi zangu mbalimbali ambazo nimeshika kwa ajili ya kuwaondoa hofu. Niwaambie kwamba nafasi ya ubunge ambayo mimi naiomba, naomba ridhaa yenu, msiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa mwakilishi mwema, nitahakikisha na kwenda kupigania kwenye ile keki yetu ya taifa, kwenye ile miradi mikubwa, kuhakikisha na jimbo letu la Tunduru Kaskazini tunafanikiwa, tunapata miradi yetu. CCM safi! Yako mambo mazuri yamefanyika katika kata yetu na hususa katika kijiji chetu, lakini iko miradi mingine ambayo inaendelea kufanyika. Ndio maana leo tunakuja kuwaomba nyie Tuamini sisi wana CCM, mtuchague kwa kura nyingi ili tuende tukaendeleze miradi hiyo ambayo haijaishia na kuibua changamoto zingine, hatimaye tuzifanyie kazi. CCM safi! Kuna swala la ubovu wa barabara, barabara hii ambayo tunaizungumza ya kutoka hapa Fundimbanga na kwenda Pachani na kurejea Matemanga. Nyie mnafahamu matatizo makubwa ambayo yalikuwepo katika hiyo barabara. Tumezungumza swala la daraja, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walitoa mchango mkubwa katika hii barabara. Tukiwa tunatengeneza hii barabara, mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum, na hapa tulifika kipindi kile na Engineer Ramu. Kwa hiyo niwaombe sana, hizo changamoto zilizobaki mwarobaini wake ni mimi na Mheshimiwa Kaesa. Tuchukue tatizo hili tumpelekee Mheshimiwa Rais. Hii barabara iwe inapitika Kifuku na Kiangazi. CCM safi! Lakini kuna swala la upatikanaji wa maji. Katika kijiji chetu kuna visima vitano, lakini ni visima viwili tu ambavyo vinatoa maji. Naomba niwahakikishie wenzangu, nikiwa nafahamu kwamba mimi ni mwanamke ambaye tunapata adha ya kutafuta maji, niwaombe ndugu zangu na wote kwa ujumla kwamba swala hili litakuwa kipaumbele changu kuhakikisha hivyo visima ambavyo havitoi maji vinatoa maji. Na dhamira ya serikali yetu kupitia rais wetu ni kumtoa ndoo mama kichwani. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kuhakikisha tunapata maji, na sio maji tu, tupate maji safi na salama. CCM safi! Nasema swala la maji, nafahamu kwamba sisi wote hapa tuliopo hapa tuna umuhimu wa maji. Maji kwa watoto, maji kwa kina mama, maji kwa kina baba, wote sisi tunataka maji. Hata tukiulizana hapa leo hii hakuna mtu ambaye hajagusa maji. Kama umegusa maji kwa kunawa uso, umegusa maji kwa kupika chai, umegusa maji kwa kupika ugali, lakini niendelee kutambua kwamba maji ni muhimu na yatakiwa yanapatikana eneo rahisi ili wananchi waendelee kuneemeka na serikali yao. CCM safi! Lakini pamoja na hilo kuna swala la zahanati. Tunaye zahanati, lakini zahanati yetu tunaamini kwamba sio zahanati nzuri, na Mheshimiwa Diwani pia amesema hapa kwamba jukumu letu sisi mtakapotupa kura tarehe 29, na hatuna shaka na nyie, kura zitakuwa nyingi. Cha kwanza tutakutana hapa kukubaliana namna bora ya kujenga zahanati yetu. Kwa upande wa serikali pia wanahimiza, sisi wenyewe wananchi tutatakiwa tuwe na nguvu zetu, lakini mwisho wa siku serikali itaendeleza huo mradi. CCM safi! Wakina mama tunaweza, tuwezi? Jamani, mpaka pale nenga kuiko mbala pele jamani. Jamani ngamkumbi kana pele. Nne kweli nyaulaga kuchalila nne. Ngati chiko mbala chai. CCM safi! Lakini kuna swala la umeme. Umeme umefika, lakini inaonekana haujafika kwenye vitongoji vyetu, na tunatamani watu wote tupate umeme kwa sababu umeme ni muhimu sana. Na serikali ya Mama Samia imefanya kazi ya kuleta umeme kwenye vijiji, lakini kwa hatua inayofuata ni kupata umeme kwenye vitongoji vyetu. Mimi Sikudhani, mbunge ambaye mnategemea kunipa kura nyingi, nitakwenda kusimamia kuhakikisha vitongoji navyo vinapata umeme. Naye ndio maneno mazuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Lakini kuna jambo nyingine zuri kwa kweli ambalo hata mimi naguswa nalo, swala la barabara hii ya Fundimbanga. Kama nilivyotambulishwa kwamba mimi nyumbani kwangu na Mpungu, kwa marehemu Mwalimu Ausi ndio babu yangu, kwa hiyo mimi ni sehemu ya Nampungu na Fundimbanga ni sehemu ya Nampungu. Ina ubishi jamani? Kwa hiyo mimi niwaambieni ndugu zangu, natamani kuifungua hii barabara. Kuifungua hii barabara kwa sababu tukifungua hii hata Nampungu haitakuwa kama kisiwa, hata Fundimbanga haitakuwa kama kisiwa, kwa sababu wakati mwingine watu watatamani ukitoka Songea unaweza ukapita njia hii unafika Nampungu, unafika Kitalo mpaka na Ndengo. Kwa hiyo naomba niwaambieni katika vitu ambavyo vitakuwa kipaumbele Ni kuhakikisha hii barabara inafunguka. Lakini kama hiyo haitoshi, ukija Kitalo una uwezo wa kwenda Kidodoma, ukienda Kidodoma unaitafuta Maumba, na lengo la serikali ni kuhakikisha barabara kati ya kata na kata, kati ya kijiji na kijiji zinapitika. CCM safi! Barabara safi! Nimesema hayo yote ndugu zangu, sio kwamba nafanya hadithi, ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi nina uwezo wa kuvisimamia. Nina uwezo wa kuvisimamia kupitia serikali yetu, na serikali haikukosea na wala chama hakikukosea kuniteua mimi kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo hili. Na kwa kweli kama nilivyosema mwanzo, kwa mara ya kwanza tutampata mbunge mwanamke katika jimbo letu. Na mwanamke sisi wanawake tuna sifa nyingi. Sifa ya kwanza ya mwanamke ni mlezi wa familia. Lakini mwanamke ni msikivu. Nyinyi mtakuwa mashahidi, maana popote pale ukimpa cheo mwanamke, mwanamke mara nyingi anatamani kufanya vizuri ili aendelee kuaminika. Hata kwenye vijiji vyetu ukimpa ujumbe mwanamke anafanya vizuri. Uongo kweli? Sitaki niseme kama wanaume hawafanyi vizuri, lakini kuna maeneo lazima sisi mtupe maua yetu, hatutaki ubabaishaji. Na mimi niseme leo mbele yenu, nitahakikisha masuala yote yanayohusu kata ya Matemanga yanakwenda vizuri. Lakini wamesisitiza hapa tuimarishe umoja wetu. Viongozi hapa wanakwaya wameimba, na mimi niwaambieni, mimi nitafanya kazi na Mheshimiwa Kaesa, lakini nimeahidi kila niliposimama kushirikiana na madiwani wote, kwa sababu naamini kwa kufanya hivyo tutakuwa na uwezo wa kushirikiana katika kutekeleza majukumu mbalimbali. Fundimbanga safi! Tunaweza, tuwezi? Mimi mnayekusudia kunichagua hapa, mimi naenda kuwashawishi. Mimi nakwenda kuwashawishi. Na naomba niwaambieni, hata ukitoka hapa leo ukaenda Matemanga, kama umeenda kwenye shughuli, hakuna shawishi mzuri, utakula chakula wewe? Nyanyize jamani. Na ngali shawishi wambone mwejo ngakujaniza. Kwa mimi naomba niseme mbele yenu kwamba mimi nitakuwa shawishi mwema. Nitakuwa shawishi mwema kuhakikisha kila nilichokipata kinakuja kwa ndugu zangu. Lakini kama nilivyosema, sisi wanawake ni kuhakikisha maendeleo tuliyoyakusudia yanakwenda vizuri. Na sasa naomba nipige magoti niwaombe. Napiga magoti kwa heshima kuwaomba akina baba, awamu hii mlizie kwa nafasi ya ubunge. Mimi mwanamke niwakilishe wanawake wenzangu, lakini niwakilishe na nyinyi akina baba. Naahidi mbele yenu kufanya yote ambayo yameelekezwa kwa mujibu wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini yale ambayo tutakuja kuibua hapa kwenye vijiji vyetu kuhakikisha tunayatekeleza na tunapata ufanisi. Fundimbanga safi! Tunaweza, tuwezi? Basi ikifika tarehe 29 kura nyingi kwa Mheshimiwa Kaesa. Jamani, chonde chonde nkazoea zoea. Lakini kura nyingi kwa mimi Sikudhani, mbunge wenu mnetokana na Chama cha Mapinduzi, chama tunachokipenda. Lakini tumpe kura nyingi sana Mama Samia. Mnafahamu haya maendeleo yote tunayoyasema, Mama Samia anajitahidi, wala haina ubishi. Wale viongozi wa chama watakubali, lakini na wananchi mtaona kazi nzuri anayoifanya mama yetu. Nimesema mwanamke akipata majukumu anatamani kuhakikisha yanakwenda kila ilivyopangwa, yeye anasimamia. Kwa hiyo niwaombe sana, kura nyingi kwa Mama Samia, tumalizie miradi ya maji, tutengeneze barabara, tufungue barabara zisizopitika, lakini tufanye ukarabati kwenye hospitali zetu. CCM safi!